Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameamua kutuweka wazi kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Zimekuwa zikisambaa picha mbalimbali, lakini video zikimuonesha Zari amelazwa nchini India, akionekana hali yake ni mbaya kweli kweli. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameweza kufichua ugonjwa au siri ambayo inasababisha mwanadada Zari the Boss Lady kuumwa kiasi kile na mpaka kulazwa huko nchini India. Wengi tunafahamu Zari ni mama wa watoto watano na hatujawahi kumuona Zari the Boss Lady anakuwa katika hali ile ambayo amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii hivi juzi kati, na hali hiyo imeweza kupelekea maswali mengi sana kwa watu wengi, lakini pia mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia mwanadada Zari the Boss Lady, basi wamekuwa na maswali mengi sana kuwa Zari ni nini ambacho kimeweza kumpata. Wengi tunafahamu Zari amekuwa mwanamke wa pekee yake, yani ni mwanamke mrembo sana, na mpaka sasa hivi urembo wake haujaweza kupungua. Kadri siku zinavyoendelea kwenda, basi Zari ameendelea kuwa mwanamke mrembo zaidi licha ya kuwa na watoto watano, vijana wa nne na binti mmoja ambaye watoto wake wawili wa mwisho aliweza kuzaa na msanii Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Basi Zari urembo wake umeendelea kudumu, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao bado wanaendelea kuwavutia wanaume mbalimbali. Kwa sasa hivi tumeweza kuona Zari yupo na kijana mdogo mdogo tu ambaye anajulikana kwa jina la Shakibu, lakini unaambiwa Shakibu alishawahi kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz, na Shakibu chini kwa chini ni kwamba hampendi sana msanii Diamond. Anapofika nyumbani kwake mara kwa mara huko South Africa, basi ugomvi mzito huwa unatokea katika nyumba yao. Sasa siku ya leo Mange Kimambi ameamua kujibu maswali yote ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Zari kulazwa huko India, ni nini ambacho kinamsumbua. Maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini pia watoto wake wamekuwa wakionekana mara kwa mara wakubwa wakiwa wanaelekea huko India kwenda kumsalimia mama yao, na picha zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na watu wamekuwa wakijiuliza sana ni nini ambacho kinamsumbua mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa siku ya leo Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kutupa ukweli wote ambao sababu gani inayomsumbua mwanamama Zari the Boss Lady. Na Mange Kimambi amefunguka na kusema kuwa Zari the Boss Lady aliwahi kwenda Uturuki kuongeza shape, lakini pia kuweza kuweka shape nzuri ya matiti yake ya kifuani ili mradi tu aweze kurudi usichana. Sasa Mange Kimambi amesema pia mwanadada Zari amekuwa akitumia sindano ambazo sindano hizo zimekuwa zikimsaidia kuondoa au kupunguza au kuondoa kabisa makunyanzi, yani uso wake usije ukawa na makunyanzi fulani. Tukimwangalia Zari ni mtu ambaye ni mtu mzima sana, ana watoto wakubwa lakini hazeeki. Tumekuwa tukijiuliza hayo maswali kwa muda mrefu, kumbe Mange Kimambi siku ya leo ameamua kuanika ukweli huo wazi. Kumbe Zari Boss Lady amekuwa akitumia sindano za kuweza kumsaidia makunyanzi kushindwa kutoka, yani uzee unakuwa hauji. Kwa hizo sindano na hizo dawa ameweza kuzitumia kwa muda mrefu, na ndiyo maana imepelekea yeye hizo dawa kuweza kumuathiri kwa kiasi kikubwa mwili wake na kusababisha arudi kule ambapo alifanyiwa sajari hiyo ya kuongeza makalio, lakini pia kuongeza shepu lake la mwili. Sasa aliporudi Uturuki, Mange Kimambi amefunguka kuwa walimwambia alikuwa akizidisha hizo dawa, yani kipimo ambacho aliwekewa yeye alikuwa akikizidisha kadri ambavyo matokeo alihitaji kuyaona kwa haraka zaidi. Sasa Mange Kimambi akafunguka na kusema kuwa Zari amejiharibu mwenyewe, kwani mwili wake ni ngumu sana kuweza kurudi kama awali ilivyokuwa kawaida, kwani baada ya kufanyiwa surgery ya kuongeza shape, basi aliendelea kutumia dawa nyingi sana ambazo zikiwa zinamsababisha mng'ao wa ngozi yake, lakini pia zikiwa zinamsababisha kuzuia makunyanzi yote, yani alikuwa hahitaji kuzeeka. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Mange Kimambi ameweza kuthibitisha wazi kupitia Mange Kimambi hapo.
Na swala hilo limeweza kuwasababisha mashabiki wengi sana waweze kuinuka na kuweza kujibu comment nyingi sana kupitia habari hiyo na kumsema mwanadada Zari the Boss Lady kuwa kwa nini alikuwa akitumia hivyo vidonge au hizo sindano ambazo zinamsaidia kuongeza makunyanzi. Wengine walikuwa wakiinuka na kusema kuwa umekitafuta Zari mwenyewe, lakini wengine wakiinuka na kusema kuwa Zari the Boss Lady basi amekilamba. Yani ni kwamba swala ambalo amelifanya Zari basi ni swala ambalo ni libaya sana. Lakini tumekuwa tukishuhudia mastaa wengi wa hapa nchini Tanzania wamekuwa wakienda huko nchini Uturuki kwenda kuongeza mashepo, lakini wengine wanakuwa wanaongeza makalio. Watu mbalimbali sana tumeweza kuwashuhudia wakiwa wanafanya hivyo. Hapa tukiweza kuwatolea mfano ni wadada wengi sana hapa Tanzania wanafahamika kama dada Malaika alienda kufanya surgery ya makalio, lakini dada Posh Queen naye alienda kuongeza shepu lake. Yani ni wanawake wengi sana ambao tunaweza kusema walikwenda kuongeza mashepu huko nchini Uturuki, wengine wakiwa wamekwenda India, na swala hilo limeweza kuanza kuleta madhara makubwa kwani mwili wako ambao umezaliwa nao unapoenda kuanza kufokonyoa fokonyoa au kusumbua sumbua, basi kuna madhara mbeleni. Hakuna kitu ambacho hakina madhara kwa binadamu, na swala kama hilo la kufanyiwa surgery ya kuweza kubadilisha shape basi limekuwa swala ambalo wadada wengi sana wamekuwa wakishawishika na wadada wengi sana wamekuwa interested sana na wengi wao wamekuwa wakifanikiwa kabisa kuweza kufanyiwa hizo surgery. Na tunachokishukuru kwa sasa hivi hiyo surgery haijaweza kufanyika kwa hapa Tanzania, na endapo ingefanyika kwa hapa Tanzania basi mambo yangekuwa tofauti sana, kwa sababu wengi tunajua sifa moja kuu ya Watanzania ni kuiga, na tunapoona mtu mmoja au wawili watatu wamefanya jambo na limekaa vizuri basi ni lazima tu na sisi tutaiga. Sasa wadada wamekuwa wakiongoza sana kuweza kuiga mambo mengi mbalimbali ambayo yanatokea, ikiwemo hilo swala la kuendelea kufanya surgery la kuongeza mashepu ili mradi tu kwenda kuendelea kuwavutia wanaume ambao wametuzunguka. Sasa imeanza kwa mwanamama Zari the Boss Lady, sasa imeanza kumtokea puani baada tu ya shepu lake hilo kuweza kumuumbua wazi na dawa hizo kuweza kumzidi mpaka kukimbizwa hospitali nchini India. Na watoto wake kwa sasa hivi ni watoto ambao wameumia sana na swala hilo, kwani ni watoto wanaompenda sana mama yao na hawatamani swala lote libaya limkute. Sasa mpaka sasa hivi haijajulikana wazi kuwa Zari ana hali gani na hali yake itafikia mpaka lini mpaka yeye aweze kukaa sawa kiafya. Lakini watu wengi sana, wasanii wengi sana walijitokeza kumpa pole kwa yale yaliyomkuta, ikiwemo mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz aliweza kumpa pole baada tu ya Zari kuweza kuposti picha akiwa hospitalini. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha ukweli huu kuwa Zari the Boss Lady anatumia dawa za kuweza kumsaidia kutokuzeeka, lakini pia alifanya surgery ambayo ilikuwa ikimuongezea shape mara kwa mara? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.